Hatimaye Zari ameshindwa kabisa kuvumilia. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Zari hayupo kabisa huru pale nyumbani kwake pamoja na mpenzi wake huyu ambaye ndoa ilifungwa mwezi wa 5, lakini hadi leo Zari pamoja na mpenzi wake wanaishi sehemu tofauti. Mpenzi wake yupo Uganda na Zari yuko South Africa. Na Zari kuna kitu ambacho anafurahia na anaenjoy zaidi kama kitu cha kukaa yeye karibu na mpenzi wake. Ndio maana Zari mara nyingi sana kila weekend anajitahidi sana kumtumia Shakibu pesa na kwenda pale South Africa waweze kuishi, kuenjoy na vitu kama hivyo. Lakini ikifika Jumatatu basi Shakibu anaondoka pale South Africa na anarudi Uganda. Lakini hii ni gharama kubwa sana, na sababu kubwa ya Zari kutoruhusu Shakibu kukaa pale nyumbani kwake ni watoto wa Zari the Boss Lady. Na kama ambavyo najua watoto wa Zari ni wakubwa kabisa, hivyo wana maamuzi kwamba mama, hatuhitaji utuletee huyu mwanaume uweze ukaishi naye humu ndani na sisi tukiwa humu ndani. Na hilo ndio jambo ambalo linamfunga Zari asiwe na ule uhuru wa kufanya Shakibu aweze kuhamia pale nyumbani kwake South Africa. Na watu wengi wanajiuliza kwamba mapenzi haya yataendelea hadi lini, kwa sababu hapa kutakuwa hakuna mapenzi ya kweli, kwa sababu kule Shakibu anaweza akakutana na vishawishi vya hapa na pale, lakini pia huku South Africa Zari anaweza kukutana na vishawishi vya hapa na pale. Hivyo kuna kitu ambacho Zari amekifanya na moja kwa moja inaashiria kabisa sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa Shakibu kuweza kuhamia South Africa na kuanza kuishi nyumba moja na Zari the Boss Lady. Lakini jambo hili ni maamuzi magumu sana ambayo Zari ameyafanya, na maamuzi haya yanahusu watoto wa Zari the Boss Lady kwa sababu wao ndio pingamizi kubwa kabisa la Zari kwenda kuishi na Shakibu pale ndani. Leo hii kupitia Instagram, Zari ameshindwa kuvumilia kabisa. Ni kama amewafukuza watoto wake kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo Zari ameweza kuandika hili jambo moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ameposti picha ya magari ya hawa watoto, na of course mtoto mkubwa huyu anaitwa Raf na huyu mwingine anaitwa Pinto. Sasa moja kwa moja Zari amesema, Rafael na Pinto nimewanunulia magari, mna kila kitu ambacho mnahitaji, mna apartment, mna nyumba na kila kitu ambacho mnahitaji mnacho. Sasa kwa nini na umri wenu mliokuwa nao lakini hamtaki kuondoka nyumbani kwangu? Hilo ni jambo ambalo Zari ameandika kinamna yake hapo chini kupitia Snapchat, na moja kwa moja watu wanasema hii ni kama Zari alikuwa anawaambia watoto wake kwamba huu ni muda sahihi kabisa wa kwenda kujitafutia maisha, kwa sababu wana gari, wana insurance zao nzuri kabisa, lakini pia wana kila kitu ambacho wanahitaji, wana pesa, wana nyumba. Kwa nini bado wanang'ang'ania kuishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady? Hilo ndio jambo ambalo Zari ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi wanasema ukiona Zari ameandika hapa moja kwa moja kwamba anahitaji mume wake aweze kurudi South Africa na waweze kuishi pamoja. Lakini pia unaambiwa kwamba akufukuzaye akwambii toka. Hapa ni kama Zari anajaribu kuambia watoto wake kwamba sasa hivi ni muda wa kupanga umefika, kwa sababu huyu mtoto mkubwa kabisa anaitwa Rafael, ana umri kama miaka 20 na kitu hivi, na tayari sasa hivi ana mpenzi wake mzuri kabisa mkubwa. Hivyo ni muda sahihi kabisa kwa kupanga. Unajua kwa taratibu zetu wa Tanzania, ukifika miaka 18 pale hadi 25, 26, kama unaweza ukaanza maisha yako kwa kujitegemea kabisa na ukaondoka nyumbani kwako. Na hicho ndio kitu ambacho Zari anajaribu kuambia watoto wake kwamba umefika muda wa watoto hawa kuondoka na kuanza kujitegemea. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Andika comment yako hapo kuhusiana na Zari kuambia watoto wake kwamba sasa hivi ni muda mzuri kabisa kwa watoto hawa kuanza kujitegemea na kuanza kuishi wao kama wao na kuondoka pale South Africa nyumbani. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Asante sana na nikutakie siku njema.